Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
It is your time, mtazamaji Live Africa Media. Emni check right now kupitia Live Africa Media. Bado hujachelewa sana kusubscribe account ya Live Africa Media na kwa safi na salama kabisa. Leo tuko ndani ya Bariadi, Live Africa Media, mitaa inaongea. Tuko na kiwasha mbalimbali, tuzungumze na washikaji, watu mbalimbali katika mitaa hii hapa mbalimbali ndani ya Bariadi. Nikupe tu neno moja ambalo kuhusu neno Bariadi lilianzia wapi. Kuna zana za zamani zinasemekana kwamba kuna Masai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe huku Bariadi, bado haijajulikana kipindi hicho neno Bariadi. Sasa wakati wanaiba ng'ombe hapo Bariadi, kuna Wasukuma kwa wanafuatilia zile kwato. Wakati wanafuatilia zile kwato, wakafika sehemu ambapo Wamasai walikuwa wamepumzika na wale ng'ombe, si unanielewa? Wakati wamepumzika wakakuta ile sehemu kulikuwa kuna mapera mengi kweli kweli, wakajikuta kwamba Wamasai wamekula mapera, wameondoka na ng'ombe wao, si unaelewa? Sasa Wasukuma wakatamka neno moja tu, Bariadu. Bariadu kwa Kisukuma ni kwamba wamekula kabisa. Yaani wamekula kabisa, unamaanisha kwamba wamekula kila kitu, ndio neno Bariadi likapatikana hapo. Zana lakini zinasemekana. Niko ndani ya Bariadi, mtazamaji wa Live Africa Media, tuungane wote, mitaa inaongea, tunakimbiza, au sio? Mimi niko zangu kwenye kibajaji na mshikaji, leo tunazunguka Bariadi nzima kupiga stori na wana. Na hicho kijukuu Mwanazengwe mwanzo mwisho. Thanks kwa Blaza Hoods, Director Olaka, tutakuwa naye mwanzo mwisho mpaka atakaposema hapa tamati. Twenzetu mzee, let's go. Mtazamaji Live Africa Media, nimefika kwanza kitaa cha kwanza na nipo senti ya zamani ya hapa Bariadi. Nipo Simiyu mzee baba. Nazungumza na washikaji mbalimbali kuhusiana na ishu nzima. Leo tutazungumza tu ishu moja. Wanajisifiaje mtaa, wanajisifiaje na mji wao wa Bariadi na mkoa wao wa Simiyu. Unajua ni mkoa mpya tu lakini una maendeleo mengi kweli kweli. Tutazungumza mengi kupitia mitaa inaongea, au sio? Twenzetu mzee baba kuzungumza na washikaji mbalimbali. Nakutana na wana, inakuwaje? Oh, kama kawa. Misha vipi?
Shwari.
Kwa jina yetu nani mwana?
Naitwa Johnson Amos Mgeta.
Godfrey Johnson.
Johnson. Yes.
Bana, wewe ni mkazi wa Bariadi.
Yeah.
Unajisifia nini hapa katika mji wako wa Bariadi mwana?
Nitajisikia kwa mambo mbalimbali. Unaona mji wetu kwanza ukizingatia kwanza kitaifa tumepewa nane nane miaka mitatu mfululizo, imeanza mwaka jana, mwaka huu na mwaka kesho vile vile.
Miaka mitatu mfululizo.
Miaka mitatu mfululizo.
Ah, okay. Vipi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hapa Bariadi? Naona mji unazidi kusogea. Vipi gharama na mitikasi ambazo zinafanyika hapa? Wewe unafanya shughuli gani hapa stand?
Mimi ni dereva bajaji.
Dereva bajaji.
Katika mji wa Bariadi.
Fursa iko wapi hapa dereva bajaji na fursa iko vipi?
Kawaida sio kivile sana. Unaona biashara iko wastani wakati.
Na nane nane hii bro.
Ni yapo kuna magari kama unaona yale pale ndio anaenda nane nane kwa bukubuku.
Au sio?
Lakini sisi tunabaki kupiga hapa kwa jero jero kutoka hapa mjini kwenda Somanda pale na kurudi hapa mjini katikati hapa ni.
Zana vijana wa Bariadi wako vipi? Vijana wa Bariadi wako vipi?
Kivipi yani?
Maana kuna wale unasikia wanaume wa Dar, sijui kuna wanaume wa mkoa fulani. Wanaume wa Bariadi wako vipi mwana?
Wanaume hapo ni
Hebu ongea na kina dada sasa hivi wanakucheki.
wanaume hapo ni kazi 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 kwa kwenda mbele, kwa maana ukaambia kufanya kazi kwako ndio kujituma kwako.
Ndio wanakula ugali.
Ugali kwa kwenda mbele, sisi ni ugali kiepe pembeni kwanza.
Hebu mwanangu mcheki hapa sasa hivi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na kucheki mdau, mwambie chochote ambacho mnakifanya huko kitaa.
Mkuu wa mkoa Bariadi yuko fresh yani. Tunaomba Magufuli amwache kwanza endelee kufanya kazi zake.
Au sio?
Unaona kwa mfano tumeweka barabara zilikuwa tuna mataa, uongozi wake tumeweka mataa, barabara zina rami, kila kitu fresh sasa hivi. Unaona maendeleo mengine yanaendelea kufanyika.
Au sio mzee baba? Bana brother, umesema unamkubali Diamond.
Yeah.
Yeah, tumezungumza mambo mengi kuhusiana na serikali na mitaa. Sasa nataka uimbe ngoma ambapo wakati ngoma inaimba masikioni mwako naisikia, hebu uimbe huko pia, yani washikaji nao wasikilize kama Diamond anakusikia, au sio? Tunaiplay hapa, anza kuimba.
Kanyaga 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 kanyaga.
Kanyaga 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 kanyaga.
Kwa jina ni nani?
Anaitwa Shebi.
Shebi, Shebi Love, Shebi nani wewe?
Ah, Shebi tu.
Shebi tu.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki?
Ndio.
Ah, kubabiki. Naona kwanza nikasema huyu mwanamuziki kweli. Chukua hizi hapa. Bwana wewe ni mkazi wa Bariadi au sio?
Hapana.
Yeah.
Nyumbani ni Mara.
Umefika Bariadi, umeonaje mazingira ya hapa? Vipi, unajisifia nini hapa?
Mazingira yako fresh.
Kipi ambacho umekiona kipya ndani ya Bariadi?
Kipya labda msimu wa pamba labda nini ndo tunausikia sikia yani.
Msimu wa pamba. Umejifunza nini kwenye msimu huu wa pamba kwako wewe mwanangu? Kama msanii na fursa umeiona wapi?
Sababu na mimi pia ni mkulima, sio kwamba usanii tu.
Na wewe mwenyewe unalima kumbe?
Yeah.
Unalima pamba?
Vyote yani.
Vyote. Kwa hiyo umekuja mzigoni mwanangu, bahasha hii sije kwa ina mzigo nini?
Kuna CD zangu tu za kazi.
Ah, CD ya music nini da? Shebi music nini da bana. Kazi ya muziki umeanza lini wewe?
Muziki nimeanza mwaka jana tu ndo nimeanza.
Ongeza sauti mwanangu, msanii.
Muziki nimeanza mwaka jana tu yani.
Au sio?
Ndio.
Hujaona studio hapa Bariadi, labda wanamuziki wenzako wa hapa vipi?
Studio zipo.
Yeah.
Lakini mimi naimba Bongo Flava, wenyewe sio wanaimba asili, kwa hiyo tunatofautiana.
Na mnatofautiana kidogo.
Ndio.
Bana mimi nimekuja ndani ya mitaa inaongea, alafu kuna kitu kinaitwa Chizika na Muziki, au sio? Vaa headphone, wewe ni mwanamuziki kwanza, vaa hizi hapa headphone. Eti nikushikie baba Asha kwanza. Eti Basha nikushikie pap. Yes. Yes. Mshikaji huyu hapa Shebi Music nini? Jamaa mwanamuziki, ngoja tuimbie hapa. Sasa ndani ya Chizika na Music mwanangu, mimi nina ngoma ya mwanadada Nandy Ninogeshe. Leo nimetembea na ngoma ya Marioo hapa inaitwa Chibonge. Leo nimetembea na ngoma ya Diamond Kanyaga Kanyaga. Unaweza kuimba ipi pia?
Naweza kuimba labda Marioo Chibonge.
Chibonge. Ndio?
Ah, no.
Ndio. Hebu imba mwanangu, yes.
Yeah. Kama kupenda upozi, mimi niko hoi tabani. Kama kutangaza na kupenda kosa nifungwe.
Kama kutangaza na kupenda kosa nifungwe.
Kama kupenda upofu misioni na sisikii.
Ndo maana natangaza
Kupenda yeah. Naipuki makona kona mkona nyuku yeah.
makona kona upona nyukuwe.
Ukipika nakona kona rangi yako black mimi nakuona white.
Kifupi ndo nakuonaga mnara.
Japo chi chi chibonge chi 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 chibonge chi chi chibonge chi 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 chibonge chama tu anapita manyama tu anapitisha minyama tu kila kipita minyama
Chi chibonge chi Akipita minyama minyama he aminyama tu akipita minyama
aminyama tu anapita minyama anatingisha minyama tu vila kipita minyama minyama. Mahaba ya sasa moto moto, mtu kajaza kazaliwa.
mahaba na
Mahaba ya saba so kitoto. Yeah.
Ah yeah, umbato lako mama moto
Ah, yeah. Moto. Ah, yeah. Toto ah toto ah kitono toto.
yo yo yo. Nani alisema vibonge wapige miuno?
Okay. Chibonge mtu mbaya chi chi ah chibonge chi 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 chibonge chi chi ah chibonge ah chi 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 chibonge chi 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 chibonge chi chi ah chibonge chi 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 chibonge.
Da, bwana umetisha sana mwanangu. Da. Bwana una kipaji mwanangu.
Kawaida.
Bana, music umeanza kufanya lini?
Muziki mwaka mmoja tu.
Ongea na Malio sasa hivi anakucheki hapo Malio kupitia muziki Chizika ndani ya Live Africa Media.
Malio.
Ongea naye anakusikiliza sasa hivi anakutazama.
Asante, ongeaje?
Mwambie chochote tu, mwambie chochote anakusikia.
Bwana, muziki wake labda Malio na msupport anapofanya, mimi labda muziki wake niseme anaukubali.
Au sio?
Yeah.
Au sio mzee baba?
Ndio.
Umetisha. Chukua hizi hapo. Bana, mambo vipi mzee?
Hey, fresh vipi?
Kama kawaida.
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Idrisa Sulemani aka Wakushine mwana.
Wakushine.
Yeah.
Bana, kwa nini Wakushine? Naona kweli mwanangu Wakushine. Kama namani mchukue mwanangu na vumbi huku chini lakini fresh. Mchukue kuanzia chini.
Kuna vumbi mwanangu, si unajua tena harakati za asubuhi.
Yes, mchukue kuanzia chini. Ah, harakati za asubuhi.
Yeah.
Bana, wewe ni music artist.
Yeah.
Nimekuona tu mwanangu.
Yeah.
Limuonekano nini?
Ndio.
Hem, tuone ile cap kwanza tuone dread mzee. Ah, bana. Hem, cheki hapa.
Kidogo na vimvimvi kwa sababu si unajua uko wetu kidogo.
Ah.
Yani sisi mdogo wangu, mjomba wangu na mama yangu na dogo zangu wengine wako na mvimvi. Sema mi ndo kidogo na present, si unajua.
Wewe unaimba ni muziki gani?
Mimi nafanya CBH Club Bangers Hip Hop.
Ah, hip hop.
Yeah.
Hip hop.
Yeah.
Bana, bongo bongo hapo unamkubali nani?
Da, kibongo bongo nakubali Songa mwanangu.
Songa.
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 Yeah.
Hem, nipe mistari yake miwili mitatu afu mtizame.
Yeah.
Yeah.
Mistari ya Songa au sio?
Yeah.
Wanauliza eti kifo ni lini? Mimi naambia kifo kiko chini, nadhani unavosimama wewe mwenyewe inabidi ujamini. Yeah. Mimi ndo nakupa na mistari yangu pia, au sio?
Ah, unachanganya hapo hapo.
Yeah.
Poa nipe.
Ntahore wanajua mwanaharakati halisia, msafu mahiri usogopeshwe na rasta, kuchana na chana mwanazira na wafunza, nado kunisoma kimapicha kama kudra, stuko kiambiwa nimekutimbia wesepa, bifu zao zinanipa wabanapua wanatamani kuchana, wanadai mapenzi, mashabiki washachoka, wapo walotamani akasema rapo ina maana.
Ah, bana.
Yeah.
Mbona unaona kama una soga fulani hizi ambazo bongo nzima hakuna? Kwa nini umeanza, kwa nini hujatoboa mpaka sasa hivi? Yaani ushakujiuliza hilo swali?
Sijatoboa kwa sababu ya majungu tu, so unajua watu fulani wana roza hivi, so unajua ya majungu, so unajua, alafu mimi kidadaa sana, so unajua
Bongo bongo majungu. Au sio? Ah, wewe ni Dar es.
okay.
Kwa Bariadi huko umekuja home tu.
Kwa mazangu ana maeneo kibao huku amenunua, ndio maana that's why niko huku. Hata hii interview yenyewe nimeifukuzia kwa manati sana, kama punda kupenya kwenye tundu la sindano, so unajua
Ah. Kwa nini umeifukuzia? Kwani washikaji gani wamekutonya?
kwa sababu walivyofika huko wakaniambia kwanza unafanya Best Nasso. Nikamwambia kisula ka Best Nasso japokuwa sibani pua, si unajua.
Ah, bwana kweli mwanangu wa Best Nasso.
Yeah.
Best Nasso da.
Yeah.
Unaona copy?
Yeah.
Unaona copy best?
Angalie sura.
Mwanangu umefanana na Best Nasso.
Yeah.
Da kweli. Washikaji ngapi ashakwambia umefanana na Best Nasso?
Yeah. Kila siku wanawake, wazee mpaka wanaume pia.
Ushakula bia za mtu kisa umefanana na Best Nasso?
Yeah. Siri yake, ila kuna demu fulani shakuchafua, si unajua.
Ah, ulichafua mzee baba kisa umefanana na Best Nasso?
Yeah. Nilimkataa ila yeye ndo kasema wewe Best Nasso, Best Nasso, Best Nasso BND, si unajua.
Ah.
Sio top bendi ila BND Bunda Town, si unajua.
Ah, bwana noma sana. Sasa mwanangu unamwambiaje Songa unamkubali time hii?
Yaani Songa, yani mimi, yani mfano kama hivi, akitokea Songa nakwambia kwanza anafanya hivi.
Ah, mpige magoti kwanza mtazamaji nimcheki.
Nafanya hivi yani Songa, oya blaza. Nakukubali sana ila hata kama ngoma moja nifanye na wewe Songa SONGA, yani Songa yani namkubali sana. Usiniambie FDQ, ano. Usiniambie FDQ, najua Songa ndo anayejua. Ila SONGA mimi najua. Kwa sababu gani? Mimi nimefanya music, nimekaa na kina Best Nasso, usipime moto wote, kina Best Nasso, kina Jela P, kina mtoto Zazi, blaza yangu wale wote wale BND, lakini mimi Afrika Yombo Doctor ndo blaza yetu. Sema niambia kitu kimoja, mdogo wangu, unajua sana hip hop uwezo katoka. Nikamwambia mimi nitatoka tu.
Wewe unamwambiaje sasa hivi my brother SONGA amekupiga magoti mchizi, anaomba kolabo, anakubali sana. Hebu ongea naye, ongea naye.
Mdogo wangu njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Shikilia. Shika, shika. Mwai pi. Mdogo wangu vaa begi.
Njoo hapa.
Bana, ndani ya Bariadi mshikaji anaomba.
Yaani dogo unavyomuona umri wake haufanani na kitu ninachofanya mimi, ila songa popote unaponisikia na kuelewa sana blaza, ila Simiyu Sili wengi wanaikimbia hip hop eti kwamba hii ukifanya hip hop utoboi, lakini sisi tunafanya, na ndio maana mimi nafanya mpaka leo niko Simiyu, nimetoka Dasili mpaka Simiyu Sili, au sio? Ila cha msingi ni kwamba hip hop tusidondoshe, hip hop nitakiwa tuinyanyue hivi kama rasta zangu ninavyoziona, ndo akili zangu zilivyo, au sio? Sogope wa kushine boy.
Yes bana, yes my brother Songa, umeona mshikaji anakubali sana, na cha kufanya zaidi inabidi uje ufanye naye ngoma, au sio? Unampa tu collab na kwa fresh, au sio mzee baba? Yes. Unajisifia nini katika mji wako huu wa Bariadi, maendeleo mapya nini? Lakini nataka nijue unachojisifia mtaani kwako.
Ninamshukuru Mungu kwa kuishi katika sehemu hii, ingawa kuna changamoto lakini pia mazuri yapo.
Changamoto ni ipi sasa? Hebu ongea changamoto hiyo ndogo tu, kidogo dogo tu, kidogo tu, kidogo.
Changamoto iliyopo ni jinsi biashara zilipo sasa hivi. Unaona tumekaa tu, wanunuzi hakuna, yaani biashara ndo kidogo siku hizi sio.
Kidogo siku hizi hakuna. Lakini taratibu maisha yanasonga.
Tunamshukuru Mungu, ukipata ya kula ya kulisha watoto maisha yanasonga mbele.
Nasikia Bariadi mnapenda sana mziki, ni kweli?
Hapana, sio wote.
Wewe mwenyewe upendi?
Sipendi.
Haya bwana, unaitwa nani?
Naitwa Happiness Daniel.
Happiness Daniel.
Ndio.
Na mimi nakuacha basi, mimi napita.
Haya, kazi njema.
Poa poa. Bwana blaza vipi? Naona unapiga matango nini? Afya hiyo.
Kawaida tu, kawaida tu.
Hii inasafisha nini mwilini?
Kikweli sikusoma kwa siwezi kuelewa. Ila tunaona watu wengine wanakula na si kama mkumbo hivi.
Lakini unajua kabisa ni dawa.
Hii inaweza ikawa mojawapo ya vitu vinavyochangia kujenga mwili tunavyosikiaga.
Nguvu za kiume nini?
Kwa hilo mimi sielewi.
Bwana, kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina bana, mimi naitwa Paul Mabimbi.
Kwa Mabimbi. Bwana, unazungumziaje maendeleo ya mji wako na unajisifia nini katika mji wako wa Bariadi?
Huu mji labda cha kujisifia kidogo naona umeendelea. Maendeleo tunaona ni mengi. Mji umeendelea bana, kiufupi tunajisifia kwa maendeleo yanaonekana.
Vipi changamoto ambazo zipo katika mitaa yenu mbalimbali? Hamna vibaka wala shughuli zingine ambazo zinaendelea? Maana inasemekana kwamba uwezi wapo kila sehemu kama mchawi. Vipi huko tabia ya vijana ambao hawana shughuli ya kufanya, wanafanya shughuli gani wengi ambao wana shughuli ya kufanya?
Kiukweli sawa. Mimi kama mimi, kwa maana mimi muda wote nakuwa busy na majukumu sawa. Siwezi kusema kwamba labda vijana na vibaka wapo sana, unaona. Na sijawahi kushuhudia.
Huu mji uko shwari.
Mimi kiujumla naweza nikasema huko shwari, lakini ndio hivyo tena, huwezi kuelewa mambo yote yanayotokea. Uwe mpaka uwe kama mpelelezi fulani ndo naelewa mambo yote yani.
Au sio?
Kwa mimi kama mimi sijakaa kutafuta wala kufanya research ya mambo na matukio yanayoendelea hapa mjini. Mimi niko busy na mambo yangu kidogo, huwa nashinda job kila siku yani. Kurudi usiku siwezi kuelewa sana kitaa.
Umetisha sana mzee.
Kawaida tu.
Bwana poa, endelea kuongeza ongeza power kidogo. Bwana washikaji, tunazungumza nao mbalimbali harakati na mishi ambazo zinaendelea hapa Bariadi. Niko hapa hapa katika stendi ya zamani Bariadi, tunapiga story na washikaji mbalimbali kujua tu changamoto, wanajisifiaje mji wao Bariadi. Unajua kama nilivyokuambia ilikuwa inaitwa Bariadu, lakini sasa hivi ni Bariadi, au sio? Bwana tunapiga story na washikaji mbalimbali. Kuna mshikaji hapa anauza juisi nini, maji nini, bwana mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa. Biashara vipi mwanangu na hii joto kali nini?
Poa kabisa joma.
Weka mzigo chini kwanza tuzungumze mwanangu. Bana. Pole sana. Pole.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Makoi.
Cosmas Makoi. Vipi unajisifia nini katika mtaa wako unapokaa? Unajisifia nini?
Huu mtaa unapokaa najisifia vizuri, nakaa vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri.
Hiyo una fly.
Fly.
Hiyo ni fly yako. Sasa mimi nataka nifahamu wewe mwanamuziki gani unamkubali kati ya Diamond, kuna Marioo hapa, kuna Nandy. Na nyimbo zao hapa nataka uimbe mojawapo. Ipo unaweza kuimba Diamond kanyaga kanyaga.
Mimi namkubali Diamond.
Kanyaga kanyaga unajua kanyaga kanyaga.
Naijua kanyaga.
Emba hizo hapa phone uisikie kama ndio yenyewe. Ndio yenyewe hiyo. Mimi nataka uisikie kama ndio yenyewe.
Wenyewe.
Ni yenyewe nimesikia.
Haya, imba twende.
Kanyaga kanyaga ndio maneno. Kanyaga kanyaga ndio.
Kanyaga kama fisi ana kanyaga, wazee wa shobo kudandia, kanyaga, klabu bomba mabia, kanyaga, slay queens vipisho vya
Kanyaga.
Uzushi, kanyaga, mashemu fake, kanyaga, nuksi, kanyaga, kudadade,
Kanyaga kanyaga kanyaga. Oh, kanyaga kanyaga
kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga, kama nalicheza zangu, kanyaga kanyaga, wale wakuda wadaku, kanyaga kanyaga, ye kidakudaku, kanyaga kanyaga, wajue hizi namba chafu.
Umetisha sana mzee baba. Noma sana mzee. Kumbe unajua kuimba eh?
Haya mzee baba.
Au sio? Basi mwanangu wewe nyanyua mzigo, tuendelea kutandika kazi.
Haya poa poa.
Poa poa, kazi kazi. Wanaume wa Bariadi si kazi kazi mzee. Bariadi huku tunapiga kazi mwanzo mwenga, mwanzo mwisho mpaka nini yani mpaka kuna kucha, sisi tunapiga makazi tu. Bwana niko na madogo hapa naona ametulia. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mkanono wewe mjanja nini? Ni kitambulisho mbona umeliweka ndani?
Sasa niliweka nje kwa
Hem kitoe tukione.
Sasa nitaliweka nje kutafuta nini sasa ndugu yangu?
Hichi ni cha nini hichi kitambulisho?
Hichi ni kitambulisho cha nani cha wapiga kura hichi.
Umepata kitambulisho mpiga kura? Umechukua hapa nane nane nini?
Hapa tu hapa Bariadi hapa nimechukua.
Wewe una umri ushafikisha kupiga kura?
Umri wa miaka 18 hapa.
Ushafikisha. Unadhani kupiga kura inasaidia nini katika maisha yako?
Yaani hapo kupiga kura. Yaani inamaanisha kumchagua nani rais wa kuja kuilinda hii Tanzania.
Umetisha sana. Yaani ni kupiga kura au kupiga kula?
Kupiga kura.
Kula.
Kura.
Kura. Bana wewe noma sana. Vipi hapa katika mji wenu wa Bariadi huu shughuli? Wewe unafanya shughuli gani kwanza?
Mimi nasukuma kama unavyoona tunasukuma tu matoroli hapa.
Kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Unaweza kuingiza 7,000. Kama umepigwa dola hata 5,000 tu.
Kama umepigwa dola? Kwa hiyo kwa siku unaweza kuingiza hata 20,000, 30.
Hamna 30 hauwezi kuingiza, hali ni ngumu mno sasa hivi.
Kwa hiyo mwisho 7,000, 10,000. Na nyumbani unaenda kuacha kidogo, nyingine unakuja nao kula.
Unaiacha unakuja tena upya.
Unaanza upya. Bana mimi nataka nijue nini ambacho unajisifia katika mji wako wa Bariadi?
Mimi najisifia tu nani Bariadi imeanza kuwa inachangamka changamka tu.
Msanii gani unamkubali Tanzania?
Msanii namkubali Diamond.
Diamond. Diamond unamuelewa Diamond? Dai bana, M5 Vaiza hapa phone basi. Vaiza hapa phone tupate supplies hapa. Vaiza hapa phone. Yes. Vaiza hapa phone. Hii hapa inageuzwaga hivi sasa mwanangu Diamond. Hapo fresh au sio? Mimi nataka nikutafutie nyimbo hapa. Nyimbo ya Diamond. Hapa nataka uimbe. Haya twende.
Nalewa pombe, nalewa pombe. Nalewa.
Imba hiyo nyimbo.
Kanyaga kama mwezi ume. Kanyaga kama mwezi.
Sio rafiki, kanyaga kama fisi
analoya fisi anaishi. Sisi kanyaga wazee wa shobo kanyaga wazee umia.
kudandia,
Ati nini
kwa usushi, kanyaga, mashemu fake, kanyaga, nuksi, kanyaga, kudadade, kanyaga, mawifi,
kanyaga mpaka maex, kanyaga kosi oya kanyaga kanyaga
kanyaga
kanyaga kanyaga
kanyaga kanyaga
kanyaga kanyaga kanyaga kanyaga dawa daku kanyaga kanyaga daku kanyaga
wajue hizi namba chafu.
Kanyaga pombe nalewa nalewa pombe nalewa. Siku hizi wanataka mane. Si.
Eti basi den kuposti kabisa rusi kuchanga changa.
Hiyo zinachanga. Godoro sina kitanda. Kodi kwenda kupanga.
Kama buti la mugambo. Ubuka mipango.
Wazee wa Insta michambo.
Eti baby niunge bando. Kanyaga.
Eti baby niunge bando.
Bwana umetisha sana mzee. Haina noma mzee baba.
Haya, haina shida.
Mama, tumekuja kuzungumza habari mbalimbali. Nataka nijue ndani ya mji wako huu wa Bariadi unajisifia nini na Bariadi yako hii?
Ndani ya Bariadi najisifia zao la pamba. Alafu vile vile najisifia mambo ya karanga na biashara yangu ninayoifanya mama ntilie.
Biashara zinasonga.
Biashara zinasonga.
Na lingine ambalo mkuu wa mkoa sasa hivi umwambie hapo ni lipi ambalo unataka liongezeke, sijui au lipungue?
Mimi nilikuwa nataka mkuu wa mkoa atuongezee barabara zetu ziweze kuwa zinakuwa fresh.
Nimeona mataa barabara yote fresh.
Tuwekee rami nini.
Vipi, hamna mambo ambayo yanatokea tokea labda ambayo yanaweza kuwashangaza huko Bariadi?
Mambo ni mengi.
Lipi ambalo lilikushangaza hapa Bariadi ukasema ya mambo ni makubwa?
Mara ya kwanza kabisa kichwa nishangaza barabara. Kwa sababu barabara alijenga barabara nzuri ya kupendeza, tulikuwa na barabara mbaya, mabonde na nini. Lakini sasa hizi barabara yetu imekuwa ina rami. Tunataka azidi kuendeza, akoboreshe vizuri zaidi.
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Anakushukuru mama.
Haya.
Sisi tunapita. Haya bana. Bwana, bado tunazungumza na washikaji mbalimbali wadau. Kuna mwanadada hapa anauza ndizi nini, dada habari?
Safi.
Kwa jina unaitwa nani dada nani?
Naitwa Lea.
Bana, hapa nimefika hapa. Naona kama nimefika hapa unaweza kuzungumza mambo mengi. Sisi tumekuja kuzungumza ni lipi ambalo unajisifia ndani ya mji wako huu wa Bariadi?
Maisha magumu mno rafiki yangu aise.
Maisha ni magumu. Ya namna gani ya maisha magumu?
Sumbua vibaya mno. Kainako tu. Awe.
Ongea ongea.
Maisha magumu tu rafiki yangu.
Biashara ziendi wala nini?
Biashara inaenda lakini hivyo hivyo tu mdogo mdogo. Lakini Mungu anasaidia bwana kwa sababu napata.
Mimi nimesikia kwamba watu wa Bariadi mnapenda sana mziki, ni kweli?
Hamna bwana. Sio sana.
Ni kweli?
Labda kwa upande wa wenzangu.
Lakini kwa upande wako hata mziki ufuatilii?
Sifuatiliagi wala hata siendagi mimi.
Haya bwana, mimi nashukuru. Dada nani unaitwa?
Anaitwa Lea.
Lea. Haya bwana, sisi tunasogea hapa tuzungumze na watu mbalimbali. Nataka nizungumze na mwanadada hapa. Nimesikia kwamba kuna burudani nyingi. Dada, mambo?
Safi.
Kwema? Habari ya Bariadi?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ansia Foko.
Lipi ambalo unajisifia hapa Bariadi katika mji wako huu ndani ya mkoa wa Simiyu?
Najisikia vizuri tu.
Mapya ambayo unayaona ambayo yanaendelea hapa, unamwambiaje mkuu wa mkoa? Unamshauri nini na unashauri nini serikali ya mkoa huu?
Anatimiza vizuri tu kazi yake.
Kazi inaenda vizuri. Mimi nataka nijue sasa hapa Bariadi kuna tabia gani chafu hapa Bariadi?
Hamna, mimi naona shwari tu.
Hamna tabia chafu?
Sijui sasa.
Haya bana. Yansia, sisi tunapita. Oya mwanangu, tuzungumze na watu mbalimbali ambao wapo hapa. Kuna brother hapa kashika radio. Bro, habari? Kama kawaida. Bro, naona yuko poa, au sio? Hawezi kuzungumza fresh ila poa. Bado anazungumza na watu mbalimbali ni hapa kwenye matairi. Bro, vipi?
Swali niambie.
Kama kawaida.
Fresh.
Bado maisha vipi?
Mimi siko mission, niko natembea tu hapa.
Zinasonga.
Mdogo mdogo.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa John Jackson.
John Jackson.
Yes.
Bwana, tabia chafu katika mji huu wa Bariadi ni tabia zipi?
Kina dada wanaojiuza ndugu yangu. Tabia chafu sana.
Bana, tabia chafu. Kia mtazamaji Bariadi hapa wakina dada wanajiuza kweli kweli.
Hiyo tabia mbaya mno.
Yeah?
Yaani haipendezi.
Tabia chafu.
Aya. Unauliza tena?
Bana, hii tabia imezidi.
Hii tabia sio.
Unaweza kupata kuanzia shilingi ngapi hivi hapa Bariadi hapa mkazi hapa kuanzia shilingi ngapi unaweza kupata?
Sijajua kwa sababu sijaenda kununua.
Lakini unaona.
Nawaona.
Bana.
Hiyo mbaya sana.
Tabia ni chafu kweli kweli. Unaiambiaje sasa serikali sasa hivi na kucheki hapa muda huu ya mkoa wa Simiyu?
Serikali ndugu yangu. Maisha sasa hizi ni tight sana. Pesa mtaani haipo.
Lakini shughuli zinafanyika Hivyo hivyo tule.
mdogo mdogo. Hata kuzibua choo unaenda. Mradi mkono uende kinywani brother.
Hiyo ndio noma Bariadi.
Aya, unauliza.
Jioni tisha sana, niko na tumezungumza naye. Mzee vipi? Kwema? Kumbe kuna fundi hapa.
Mimi sio fundi.
Unajihusisha na masuala, naona madumu mengi hapa, ni kuchota maji au kuuza maji?
Kazi yangu mimi ni kuuza maji.
Hapa tayari umeshachota.
Hapa nimeshachota tayari.
Kwa hiyo dumu moja kama hili shilingi ngapi unauza?
Shilingi 300 nauza.
Shilingi 300.
Ndio.
Kani Bariadi hapa kuna usumbufu wa maji?
Maji sababu bado hayajafika, tuliahidiwa na waheshimiwa kwamba yatatoka Ziwa Victoria huko, lakini bado hayajafika. Tunatumia maji ya visima.
Mpaka leo maji bado hayajafika Bariadi. Unatumia maji ya visima.
Vile vya kuchimba na kufunga pampu, hivyo ndo tunachota.
Lakini maendeleo ya mji wa Bariadi yanazidi kukua, kwa kuwa unazungumziaje?
Bariadi inakuwa sababu si ni mkoa au afu ni mkoa mpya. Kwa hiyo lazima changamoto za kuweza kuonyesha kwamba mji huu unabadilika zipo, na kama wewe mwenyewe unavyoiona. Inakuwa Bariadi.
Vipi biashara yako ya maji kwa siku unaweza kulala na mia ngapi hivi mzee wangu?
Tunamshukuru Mungu, riziki inapatikana shilingi 10,000, 15,000 au labda muda mwingine zaidi inapatikana.
Na maisha yanasonga.
Na maisha yanasonga, watoto wanasoma shule. Kodi za nyumba tunalipa.
Bana, maisha huku ukipambana unapata.
Kweli bado Bariadi ina nafasi ya utafutiaji wa hela.
Ila sasa kuna vijana wengi bado hawajaona hizi opportunities za vijana kutafuta hela, wengi wamekaa vijiweni wanapumzika, unawaambiaje?
Unajua shida ni nini ndugu mtangazaji? Katika maisha usipende kupuuza kazi yoyote ile. We kama ni mtafutaji, tafuta kwa njia yoyote ile na utafanikisha. Kwa sababu ukiangalia mimi kazi nimeifanya muda mrefu toka mwaka 2009 nauza ya maji.
Oh, bana, na umejenga hadi nyumba.
Lakini kujenga ndio kiwanja kipo na msingi tayari, ila bado nimo ndani ya upangaji, ila mpango wa kumalizia kujenga ninao.
Bana, kupitia maji ya kuchotesha mzee wangu ameweza kunyanyua mjengo taratibu, na sasa hivi maisha yanasonga na mke, watoto, familia kupitia maji haya haya. So kikubwa zaidi kwa yule kijana ambaye huna shughuli ya kufanya kwa kitaa, hebu angalia opportunity za shughuli ambazo zinafanyika, au sio mzee wangu?
Ndio, usichague kazi kwa sababu kazi yote ile inayokupa riziki hata kidogo lazima uiheshimu. Uiheshimu. Na maendeleo makubwa tu nimeyapata kutoka kwenye haya maji. Unavyoona hapa naenda kuchota trip shilingi 300. Dumu sita hizo unakuja nauza dumu 300 300. Sasa pale kuna shilingi 1800.
Yeah.
Sasa ukipiga zaidi ya tripu 10, 12, kuna muda tunakimbia hadi tripu 20 kwa siku. Unapoangalia kina mamalisha wa stendi hapa.
Wote wanategemea maji.
Wote hao ndo sasa mimi ndo kituo changu hapa, na wote wanachukua maji pale kwa ajili ya kuuzia wali mchana nini chai toka asubuhi, mimi nashinda nao hapa.
Sawa sawa.
Wao wanaondoka jioni na mimi naondoka na za kwangu kurudi nyumbani kupumzika.
Nikushukuru sana. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Benedicto Simon Lu.
Bwana mtazamaji Live Africa Media, hakika umefurahi sana na umejifunza mambo mengi zaidi katika siku hii ya leo hapa katika stendi kuu ya zamani hapa Bariadi. Hakika kwamba umejifunza zaidi na kuyajua mengi zaidi. Kikubwa zaidi, subscribe account ya Live Africa Media, inakuwa safi na salama kabisa. Usahau kupita peji zetu za Instagram, andika Live Africa Media, Facebook na Twitter andika Live Africa Media. Mwana wa kitaa hapa, mwana Zengwe, Sam Kijukuu. Nimetoka jasho mzee, bana sio poa kujua kala, lakini fresh. Umejifunza mengi hapa Bariadi. Hakika kwamba mitaa inaongea na kufunza mengi na kufurahishwa. Hapa umefurahi kwenye mziki na chizika. Bana, tukutane tena next week ndani ya mitaa inaongea. Bado tupo Simiyu, Bariadi. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.